Ndio maana Edo, kwa hii leo tunaoizungumza, if you ask me, Pacome yupo, Pacome na Chama, mimi namchagua Chama. Pale Simba, Simba ya msimu huu, Chama bado ni mchezaji muhimu kwenye ile timu.
Okay, ndio tunasemaje? Tunaingia Desemba, labda kuanzia Agasti msimu unaanza mpaka tunafika Desemba, michuano yote. Niambie brilliant performance ya Chama. Brilliant performance ile.
Power Dynamos away, twende pole pole. Power Dynamos away. Simba anachechemea kule, mwanaume kaweka mbili.
Wewe nimekwambia brilliant performance.
Si ndio? Unataka nini?
Wewe mwenyewe leo kuniambia mimi siku ile Chama kaniboa tu, nimeshangaa tu kafunga.
Chama mwanaume pale Zambia dhidi ya Power Dynamos kaweka mbili, mnyama katoka sare.
Mbili.
Chama.
Mwingine?
Mwingine ni sema Miquissone.
Nixon.
Miquissone hapana.
Kwa nini na amefanya mambo makubwa kama unavyosema?
Kafanya lini?
Tumesema miaka ya karibuni kafanya mambo makubwa sana.
Hapana, hapana. Edo, twende pole pole bwana. Miquissone no. Miquissone alikuwa yule. Huyo sasa hivi ni Miquissone ambaye hajachangamka.
Sasa lakini ndio nasema afu nikisema kwa msimu huu hata Chama hajachangamka kuliko hata baadhi ya wachezaji.
Leta mwingine. Kwa mfano
Hajachangamka hata kuliko Akaminko, kuliko hata Fei. Haya, Chama na Fei this season tunazungumza Fei huyu wa Azam. Nani ameperform zaidi?
Faisal.
Ndio hiyo nasema hatuishi kwa historia, tunaishi kwa leo.
Sasa okay, yani kumbuka tunaoizungumza hapa ni Simba. Yaani Faisal hata awe Andres Iniesta haisaidii Simba chochote. Tunachozungumza potentiality ya Clatous Chota Chama ndani ya Simba hii.
Sasa ndio maana
Sasa mimi ukiniambia kwamba yani ile Simba bado hata Benchikha offensively bado anahitaji pia kuzungumza na Clatous Chota Chama.
sasa
Azungumze naye vizuri, amtengeneze kisaikolojia, aende akamsaidie.
umezungumza kuhusu Chama na Pacome, nimekuelewa. Chama na Fei unasema mimi nazungumzia wachezaji wa Simba peke yake. Chama na Fei this season unaambiwa bwana Chama na Pacome, wewe bado Chama. Chama na Fei
Fei,
why na hapa
si performance hiyo tunayoizungumza. Mbona nimekuwa niko very clear. Chama na Faisal Salum, Faisal amekuwa na season nzuri kuliko Clatous Chota Chama.
Ndio.
Lakini tunazungumza huyu mchezaji na mahitaji yake ndani ya timu, yani Simba na Chama. Yani kama kuna tofauti wakae wamalize hii ndoa, hii ndoa bado inatakiwa kuendelea kuwepo. Chama bado mchezaji mzuri.
Unajua, yani katika potential hakuna the best attacking midfielder kama Chama.
Asante.
Hakuna. Isipokuwa football ina demand sana ya performance ya siku ya leo kuliko siku ya jana na juzi. Umeelewa? Na hata mashabiki wanafikia stage wanachoka, wanamchoka mtu. Ni kwa sababu wanaona hatuwezi kuishi kwa kile ambacho kimetokea sana siku za nyuma. Na hiyo inawakuta hata Shomari na Shaba somehow. Lakini ukianza kumpanga mchezaji kwa ajili ya historia unaweza ukajikuta mimi namsubiri kocha. Labda kocha amesemaje? Amesema hata angalia majina. Tusubiri tuone. Kama kweli hata angalia majina, basi nadhani kuna wachezaji kama 7 ambao wamezoea kuanza Simba hawataanza. Sasa hapo ndo utakuja backlash ya kocha na mashabiki. Sababu wao wamekalili majina.
Atakuja na kikosi chake.
Unajua pamoja na mengine yote, mashabiki huwa wanataka ushindi kwenye timu yao.
Of course. Panga unavyopanga kikubwa ushindi.
Kwa hiyo kama mwalimu atakuja na mabadiliko makubwa ndani ya timu na timu ikapata matokeo mazuri, why not?
Hakuna malalamiko.
Atakwenda tu, lakini makocha wote duniani kuna muda huo wanakuwa kisiki cha hayo majina, kwa sababu hayo majina hayajaja kwa bahati mbaya. Hawa watu wana influence na wana mchango ambao watu wamewahi kuwa nao. Alikuja Robertinho, mechi zake nadhani moja mbili za kwanza, tata tata tata, Chama dakika 30 kamtoa. Mshabiki akamwambia kuna kitu unatutania. Akarudi pale. Ndio maana nasema kama mwalimu atakuja na staili ya kwake ya kucheza na wachezaji ambao atahitaji wachezaji wa kwake, hata kitokea mabadiliko ambayo anayasema Edo, as long as target za Simba zitaenda kufikiwa, hakuna shida. Simba anataka ubingwa wa ligi kuu. Ulimsikia Ahmed jana Simba wanataka nusu finali ya Champions League. Kwa hiyo akija mwalimu akafanya Chama bench, Saido Ntibazonkiza bench, Onana bench, Baleke bench, Kanuti bench, timu inashinda, timu inatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu inafika nusu.
Bench.